Duniani kuna changamoto ya ugonjwa wa corona, na nyie mashahidi mmeniona, hata mimi binafsi nimekutana na balozi wa China. Waziri wetu wa afya ameshatoa maelekezo. Rais wetu kaonyesha kwa vitendo hata namna ya kusalimiana. Lakini muwe makini pia, kuna watu wengine unaweza kukuta ni wagonjwa, ukimpiga hivi teke anaweza akaenda moja kwa moja. Kwa hiyo staili ya Mheshimiwa Rais ile inabidi ifanywe na watu wenye afya njema. Ukiona kidogo una mtetereko wa afya, salimiana hata kwa mgongo tu, kama lazima mgusane. Sasa ni kwamba serikali inafanya kazi yake katika ngazi ya mkoa na kama taifa tulivyoelekezwa, lakini sisi hatuna sababu ya kuanza kusema sehemu ile ndio ya corona. Hapana. Moja, hatuna mgonjwa, lakini maandalizi yapo na yamefanyika. Angalia hata airport kazi inavyofanyika na wataalamu wetu wanafanya kazi vizuri usiku na mchana. Kwa sisi tunachotaka tu kwamba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tuwe makini kufata maelekezo yote tuliyoelekezwa, ikiwa pamoja na kuzingatia usafi na kutoa taarifa kwa hali tunayoweza kuiona inaweza kutilia shaka ya ugonjwa huo. Lakini kusema kwamba tumetenga sehemu fulani, sababu kwa sisi tunavyopenda udukuzi hapa, ndio itakuwa kila siku tunaenda kumulika pale, utafikiri ndio kuna ugonjwa wa corona. Ombi langu tu kwa viongozi wa dini, na nilisema siku ile nilipokutana na balozi, kwa sisi tunamwamini Mungu. Hebu ifike hatua Tanzania tuseme sisi tunamuomba Mungu, mtu yeyote akivuta hewa ya Tanzania anapona hata kama ana ugonjwa wote ule. Na inawezekana kwa wale wote waaminio. Na tunaamini kwa mapenzi na dua ya Mwenyezi Mungu atatuepushia mbali huu ugonjwa. Lakini haituondolei umakini na kuzingatia taratibu tulizoelekezwa na viongozi wetu. Wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunafahamiana. Ni vyema tusiwe wabishi tunapoelekezwa kuchukua tahadhari. Tusifanye kama hili jambo ni la Ummy, waziri wa afya, au jambo ni la mtu fulani. Lazima tutambue ya kwamba jambo hili ni muhimu sana kufata taratibu na maelekezo. Kuna tofauti kati ya maneno mawili, kusikiliza na kusikia. Watu wengi wanasikiliza lakini hawasikii. Kusikia ni kufanya kile unachoambiwa baada ya kusikiliza. Lakini kusikiliza ni kusikiliza na kuishia kusikiliza. Kwa ni wasii ya kwamba yale maelekezo yote tuliyopewa basi tuyazingatie, ikiwemo pamoja na usafi kabla ya kula, matumizi ya mikono yetu, kusalimiana, kuhagiana, na zaidi ya yote taarifa yoyote unayoweza kuiona inaweza kuwa sehemu ya kutoa msaada, basi wasiliana kwa wahusika. Matumizi haya ya teknolojia tulionayo tusiyatumie kuleta hofu kwa watu. Isifike hatua utumie mtandao wako wa simu, aidha uko Instagram, uko Twitter, uko kwenye group la WhatsApp, ukachukua tu taarifa, nimemwona mtu fulani yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Kukohoa sisi tunakohoa tu, hata hapa mnamsikia Misi anakohoa. Sasa usichukue tukio hilo ukalifanya kuwa ni corona. Naomba kusisitiza na waandishi wa habari mnisaidie. Wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tusitumie matumizi ya mitandao ya kijamii kuleta hofu ya ugonjwa wa corona kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Unapoona dalili, unapopata taarifa, peleka mamlaka husika. Wewe sio mtu wa kutoa taarifa ya ugonjwa, sio daktari. Unaposikia hali ya dalili au unapoona mtu ana dalili, mpeleke kwenye hospitali zetu au toa taarifa kwa wataalamu wetu. Wao ndio wenye mamlaka ya kutoa tamko la tatizo hili.